Voice note ambayo nimetumiwa, mama Otuoma analia. Nilisikia baridi mwili mzima, baridi mwili mzima. Nikasema mama analia kwa kilugha. Ni nini tena mama? Kumbe amepelekewa video. Wambea, wanafiki wamechukua video kutoka TikTok wampelekea mama wa watu, mnataka kumuua na pressure. Ni mwanzoni kaisi anapandisha mashetani. Nikaambia mama, tunaomba ulie Kiswahili. Najua hapa umeonewa sana mama.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndugu yake wote wanakula sahani moja. Akitoka huku anaingia, yani ni kuja. Thank you. Umemutiwa kwa sababu ya kiherehere. Punguzeni viherehere, maisha yaendelee. Ikiwa hatujataja jina la mtu, unapata wapi nguvu comment section kuandika jina la mtu? Ishia huko huko yani. Thank you. Unaambiwa mambo akawa ni mengi, mambo akawa ni mengi, mambo akawa ni mengi. Ndugu, yani huyu tajiri na mdogo wake wanakula sahani moja. Mtu huyu, mtu mmoja. Kufa dereva, kufa makanga. Ili siri itunzwe. Maisha yameenda. Sasa juzi kuna biashara imetokea. Inasemekana kuna biashara, hii biashara ambayo imetokea ni biashara ya mzungu kutoka Ulaya, ana biashara zake huko katika hiyo nchi ya Tanzania. Alipofika pale, sasa basi ana eneo kubwa ambalo alikuwa analiuza. So mwisho wa siku ile eneo inabidi amuuzie tajiri mwenye biashara zake. Tajiri naye ni nani? Si akamtuma huyu kijana ambaye ndo biashara yake pia. Akaambia nenda sasa ukabageni biashara huko. Kabageni biashara then tulipe kila kitu. Mzungu akakutana na huyo jamaa, akaambia sasa hii biashara nataka kuichukua. Akaambia wewe, huyu Mwarabu ni tajiri. Ni tajiri. Sasa basi hii bei ambayo umenitajia ni bei ndogo. Pandisha bei kubwa kidogo ili na mimi nipate percentage yangu. Sawa mzungu? Mzungu eti sawa. Mzungu sio mnafiki. Mzungu asigeuke pepe nani pikipiki posta. Mzungu akasema hey, hey, huyu atakuwa mwizi huyu. Kwa nini anafanya hivi? Mzungu akaenda akatafuta namba ya tajiri, akaambia tajiri, huyu mtu ambaye umemtuma hapa tulikubaliana bei kadhaa. Hey, mbona sasa ananiambia eti niongeze bei ili tukuibie tajiri? Huyu mtu kweli unamwamini? Mzungu akasema, tajiri akasema hey, namwamini. Ni kweli? Akasema hey, ni kweli. Akaniambia nipatie evidence. Kumbe mzungu amerekodi. Wazungu ni wanaku hawa, ni wanafiki. Mzungu mnafiki bala. Mzungu si amerekodi, kumbe amerekodi msanii wetu. Kula block. Thank you. Mzungu mnafiki. Majirani, mzungu amepeleka ujumbe na tajiri hakuamini kama ni ukweli, akaamua kupewa recording msanii wetu au client wetu akizungumza maneno yote ambayo amezungumza. Unaambiwa tajiri alivyogundua sauti ni ya client wake alitaka kufenti. Alifenti akafa akafufuka akisema hii dunia inaelekea wapi? Mtu ambaye nimekupa kila kitu, nimekupa dunia na kila kitu, lakini bado unanisaliti, bado unakuwa mwizi, mwizi sugu. Umekuwa mwizi wa nyege, mwizi wa pesa, mwizi wa kila kitu. Kuanzia leo chukua virago, ondoka. Akafukuzwa. Hivi ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi, msanii wetu anabembeleza, anabembelezwa waweze kumsamehe, wamsamehe, nyege ziweze kurudi na maisha mengine yaendelee. Kuna vikao vinakaliwa chini ya maji, lakini tajiri hataki kumuona msanii. Sasa basi, navuka kidogo, nimeshatoka huko.
Na huyu msanii mwingine huyu ambaye mnamuonaga eti mkifanyeje? Huyu msanii wenu, huyu msanii wetu hapa Kenya, ukiandika jina na kublock, alisema hivi, mkinisapoti nitafika mbali, sitaki kujua ni nani. Kumbe yeye na kiongozi ndo wako bumper to bumper kwa sasa hivi. Inasemekana kwamba kiongozi na mkinisapoti nitafika mbali, yani wako bumper to bumper. Yani unaambiwa wana ukaribu ambao si wa kawaida. Yani ile nafasi ya ule msanii kutoka huko ambaye alikimbizwa amechukua yeye. Yani mambo ni mengi, na safari hii mtaona nyimbo zikienda mbali. Yani na Tanzania anapelekwa, by the way. Anapelekwa mpaka Tanzania kufanyiwa promotion na vitu vingine. Na yale magomvi mtaona akiomba samani kwamba kulikuwa kuna shida fulani, shida fulani, naomba tukae chini tumalize shida. Hiyo yote ni propaganda na mipango ambayo kiongozi anafanya. Sasa basi, wewe Wasindi kula block. Thank you. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea majirani. Nimechoka. Nimechoka. Hii dunia, ndio maana waambiaga siku zote, mama, baba, kaa chini, ongea na watoto wako. Vitu vingi ambavyo mnawaficha watoto na kuambia kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, mwisho wa siku wanakuja kufundishwa na dunia. Ndipo hapo mambo yanapokuja kuharibika. Lakini sasa nashangaa, kumbe huyu naye mkinisupport nitafika mbali, kumbe naye ni mambo mengi. Kumbe ni tamaa inamsumbua. I wonder, nitakujiuliza vitu vingi. Sasa itakuwaje hapo? Si watu mfanye kazi, mrizike na kidogo mnachopewa. Kwani dunia inaelekea wapi? We umeandika neno zito sana. Ngoja ni mute then kwa unmute. Unaniandikia kitu ambacho unajua nitakisoma afu then kitanitia wakati mgumu. Acha kuandika vitu hivyo. Hao ndio maana wivu ilikuwa ni nyingi. Anaona watu mnafikishwa mbali, si watu, kumbe kulikuwa kuna issue. Wewe ni mambo mengi utaelewa. Nimekuelewa. Ehe. Haya, kumekucha. Na huyu mbona amejitanda, kinachomleta kitu gani? Haya. Ehe. Hello.
Chocolate
Unashindwa kufocus na mume wako mpaka nakuuliza kibiriti umeweka wapi, unakuja kupanda hapa juu kwa majirani. Kitakuramba wewe. Imagine ungelikuwa ghafla unapeana utamu, ingekuwaje jirani? Ungekuwa unapeana vitumbua saizi na chapati, ingekuwaje? Ina maana tungesikia hi hu hi hu hi ha hu ha hi ha hu ha. We, wacheni hizo mambo hizo. Kwa hiyo majirani, ndivyo kunavyoenda. Mambo ni mengi. Kitu kingine ambacho nimesahau kuambia, nafikiri tumemwaga chai nyingi sana leo. Ngoja nione. Kitu kingine congratulations kwa Nandy. Mnakumbuka Nandy ambaye nilikuwa nawaambia Nandy alikuwa anaharisha ndoo mbili kwa siku. Nandy kafikia kipindi ambacho akaumwa sana, tukampeleka hospitali, tukakaa, anajenga bonge moja la nyumba. Yes, ameniambia pia ujumbe niwafikishie kwamba Mungu amemuonekania, anataka kujenga nyumba ya ghorofa moja. Yes, anakuambia kufa makanga, kufa dereva, mzigo lazima ufike. Mlimcheka sana kwamba anauza kipochi manyoya, lakini yeye at least kinamfaidisha. Nikamwambia katika mambo yote make sure unavaa condom, usije ukabeba ukimwi ukashindwa kulea watoto wako. Akanambia Boskani, unajua nikwambie kitu, eti huwa maclient wanamwaga nje. Nikamwambia ala, wanamwaga nje tena?
Unamwaga nje nini? Maji au bomba? Akaniambia huwezi elewa, huko kwenye Ramadhani. Nikamwambia inatosha, nimeshakuelewa. No, anajenga nyumba ya ghorofa moja, si ya matope, ya mchanga na tofali. Kile kiwanja chake ambacho Mungu alimbariki kupitia kipochi manyua chake ndo kimeamua mpaka kimeanza kujenga. Yes. Ni kitu gani kingine kimebaki? Huo tumeshamaliza. Omi, Diamond, Zuchu, Tifidoli, Nandy, Akothee, Hanabenta, Hao tumeshazungumza. What next? Mbona unaandika congratulations? Yeah. Oh, kwake. Kwa makofi kwake tafadhali. Turudi kwa matiti. Matiti gani? Majirani kujeni sasa hapa tuongee mawili matatu then tuondoke. Matiti gani turudi? Kwani niko wapi? Hii simu inanisumbua ndio maana mimi naangalia sana huku. Naonea huku huku sioni, inakuwa black. Matiti ya Hana. Mwachane na client wangu. Hey, ule jamaa naye alikamatwa juzi na polisi. Amekaa jela for 3 weeks ameachiwa. Ule kaka yake, ule jamaa alikuwa anataka kuona nani ya dada yake. Alikuwa alikamatwa juzi maji. Nilisahau kuambia. Yes. Nilisahau kuambia. Alikaa polisi, kumbe anaendesha vum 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 vum. Yes. Juzi kati aligonga. Amekaa kituoni for 3 weeks bila kupelekwa kotini, kumbe ni pesa zinatakikana. Kwa sasa hivi yuko huru, maisha yake yanaendelea vizuri, but alikuwa jela. So I wonder kwa nini hakumtafuta, hakutafuta ndugu jamaa na marafiki. Si ana ndugu wako abroad, kwa nini hakuwatafuta? Hii ndio mbaya ya kushindwa kufocus na ndugu vizuri. Mwisho wa siku mkiwakosea mnashindwa kuwatafuta tena kwa sababu hamna sehemu nyingine ya kuingilia yani. Acha kuruka story. Kwani mmeelewa ni story gani ambayo hivi yeye hamjaelewa? Hiyo nimeshaiongea King Master, nimeshamalizana nayo. Hii ambayo nimewapa ni Wajackoyah. Yes, alikamatwa by the way. Alishaachiliwa. Na hakuambia ndugu, sijui kwani hakuambia ndugu zake. Yes. Ya Hana nishaisema pia, tunataka ya matiti. Si nilishasema, mbona mnang'ang'ania matiti ya watu? Matiti? Mimi nataka ya Hana. Kwa nini mnaandika ya Hana? Si nilishamalizana nayo hiyo mapema muda mrefu sana majirani. Turudie matiti. Nirudie na live goal hamjamaliza, mna wazimu. Yeye nimalize chai nirudie tena, mmenogewa sana. Ukitaka nirudie malize live goal. Wewe una lazima pia gari haiwezi kuendeshwa bila mafuta. Mbona unatetea client wako? Nimtetee kwa nini? Sijamtetea mimi. Chai hainaga mwenyewe yani. Chai ikija inakuja. MC Chris amedu? Sinisikia MC Chris na Miniwoi wanadate. Katika wanawake wote duniani MC Chris akaenda kudate na mtu kama Miniwoi. Tifi nimesha hiyo ya Tifa nilishazungumza. Wewe umekuja mmechelewa. Mwa msinirudishe nyuma. Big Daddy yuko huko wanammezesha dawa by force. Yuko hospitali. Big Daddy yuko hospitali guys, anaumwa mnavyojua, lakini pia anamezeshwa dawa by force kwa sababu ni muda mrefu alikuwa hajameza dawa. Thank you. Mungu amsaidie aweze kupona. Ehe. Hana Benta sasa amevuruta matiti ya mwenzie na akamnyonya midomo mbele za watu. He? Nikabaki tu kushangaa, kwani wewe ni vipi? Kwani ni wa mlambezi wa mnyonyezi? Nikabaki kushangaa. Rafumuli naye ndio hivyo tena. Unaambiwa juzi kati alimpiga kofi Mnigeria mmoja ambaye anaishi naye. Unajua anaishi na watu wengi, nyumba ya watu wengi. Akampiga kofi akalazwa nje. Kuamka asubuhi nguo hana. So hatujui kama alibakwa au bado yuko fresh.
Hatuelewi kwa sababu mji ambao Rafumuli anaishi, yani kuna mashaitani. Ukilala uchi we mwanaume mwanamke, lazima kitakukuta kitu. So inabidi tuje kumtafuta Rafumuli tuweze kumuuliza, sababu sasa hivi iko chini ya bridge. Tutamuuliza kipatikana. Na hii kesi ya wajane mmeingiza feelings sana majirani. Sitaki kuizungumzia kwa sababu hainihusu, but mmeingiza feelings sana majirani. Chai ya wajane. Kuna kitu kimoja, kuna double standard nimeiona kwenu. Mungu nisaidie nizungumze hii kitu initoke. Double standard ambayo nimeiona kwa hii chai ya wajane. Wajane wache wapigane vita zao. Lakini kwa nini Rachel akipata watu ambao wanakuja kumsemea eti amewatuma, lakini watu wengine upande wa Chupi Kitenge wakijitokeza pia kuingilia kumsemea hamuwaoni? Mwache double standard. Kama mnataka hii vita iendelee kwa amani, Chupi Kitenge akae kivyake na Rachel akae kivyake, asijitokeze huyu aingilie na huyu aingilie. Nimeona pia mkilaumu kwamba eti ametumwa Githe. Sitaki kuingilia hii chai majirani, hainihusu. Hainihusu. Natoa maoni yangu yani. Mmesema kwamba Githaiga amelipwa. Rachel hana pesa za kumlipa Githaiga. Hana, hiyo ni ya kwanza. Na mkasema kwa nini labda Rachel amemshukuru Githaiga. Sasa basi, hivi ingelikuwa ni wewe unatandikwa, unakanyagwa kiasi kile, baba lao akaja hapa, huwezi kuja kuniambia baba lao asante kwa kunisaidia, umenipigania. Kwani ni dhambi? Sio dhambi. Lakini mna kazi ya kukuza vitu. Hii vita kama mnataka wajane ndio wapigane wenyewe kwa wenyewe, muache wajane walimane, huyu abaki kivyake na huyu abaki kivyake yani. Sio dhambi. Hizo ni double standard. Ukienda kwenye platform moja unakuta kuna watu 10. Na watu 10 wote wanampiga vita mtu mmoja. So mnataka Rachel abaki peke yake? Ina maana hana marafiki? Aki mna bahati niko Ramadhani. Yaani TikTok tungeinyanyua hivi. Yaani chai si mnasema mnajua kupigana vita. Mama na ngai. Ya. Mna bahati sana, Mungu ni mwema. Mungu ameniokoa akaniambia kaa mbali wajane wauane. Ningeingia mzima mzima. Ningeingia mzima mzima na mimi nikasema kwamba nimelipwa. Lakini wacha wacharazane wauane, watajua wenyewe. Wao ndio wanajua wanapata faida gani. But sipendi kuona pia mtu mwingine anaonewa. Sio vizuri. Nimesikia voice note ambayo nimetumiwa. Mama Otuoma analia. Nilisikia baridi mwili mzima. Baridi mwili mzima. Nikasema mama analia kwa kilugha. Ni nini tena mama? Kumbe amepelekewa video. Wambea, wanafiki wamechukua video kutoka TikTok wampelekea mama wa watu, mnataka kumuua na pressure. Mwanzoni kaisi anapandisha mashetani. Nikaambia mama, tunaomba ulie Kiswahili. Najua hapa umeonewa sana mama, lakini usilie kwa kilugha, tunachanganyikiwa. Lakini ile kelele, ile voice note ambayo nilisikia, majirani, huwezi penda kuona mzazi wako analia hivyo. Haya. Diana, sajari ya makiti. Diana, Chupi Kitenge, matiti kudondoka. Peleka hospitali Diana. Anakufa, tumuokoe. Ndio huyo hapo. So mambo ni mengi. Kinachowachekesha kitu gani? Wanafiki wakubwa. Kinachowachekesha kitu gani? Kinachowachekesha kitu gani? Kotrida usinipangie na we nawe. Eti story nyingine. Story nyingine ipi? Ningali hapa kwa wajane. We niache.
We ukamwambia Lady Jacqueline ndo aache. Mbona ujienda kwa Lady Jacqueline mwambie waachane? Mimi natoa maoni yangu. Natoa maoni yangu na sijasema eti namtukana fulani au nampigania mtu fulani. Nilishaacha kupigana nani vita za watu mimi. Cotridas, hivi unanisahau? Hakuna mtu hii TikTok ana uwezo wa kunibuli mimi au kunitukana mimi. Utanitukana lakini nitakufanyia research, majirani wa kikilo, nitakufanyia research mpaka utachanganyikiwa. Afu huwa mimi sichoki vita na mtu. Ajichanganya yoyote yule. Kama kuna mwanaume kweli au mwanamke kweli amekamilika, aniongelee kwenye haya maujinga yao haya. Asubutu tu kuniongelea, uone namna TikTok itakavyochangamka yani. Yaani itawaka moto hivi, jahannam si jahannam. Ajitokeze tu mmoja yani. Mimi nimetulia zangu, nafanya mambo yangu yani. Sipiganii vita ya mtu wa aina yoyote. Natoa maoni yangu kama maoni. Mimi kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui. Nipo kwa ajili ya mimi na watu. Wapi tunakuchamba kila siku? Si unichambe? Ah, kumbe ni kisudo kuja hapa. Mimi napendaga visudo vikija hapa kuandika. Eti kinajiita Sirumatitu. Umeblokiwa. So ni hayo majirani. Wacha wajane wapigane vita, warogane, wauane yani. Ambapo sihusiki na kwa sihusiki. Kwanza nashangaa na watu ambao mnaingilia hii vita yani. Hawa watu walikuwa ni marafiki. Hawa wawili hawa walikuwa ni ma best friend. Wanapigiana simu mchana jioni, umenyonga, umenyoa. Mimi na wewe hatukuwepo. So wanapokanyagana na kuleta makaburi hapa, kaa pembeni, wacha watu wamenyane, tutajua nani zaidi. Wacha wamalizane. Walikuwa ni marafiki hawa. So wacha tujue nani zaidi katika hii vita zao hizi. Ndio maana mimi sipo involve. Mbali na Ramadhani, hata ingelikuwa si Ramadhani nisingeweza kuingia kwa sababu hawa ni wajane, wacha waoane wenyewe kwa wenyewe. Na watu wengine mmeingiza feelings zenu huko. Welcome salam the best TV. How are you? Mmeingiza feelings huko. Huyu ndio mbaya, huyu ndio mzuri, huyu ndio mbaya, huyu ndio mzuri. Trust me, haitopita muda utakuja kuwakuta huko pamoja hawa. Hasa wewe ambao umeingilia kati na kumtetea huyu na kumuona huyu mbaya, utaweka wapi sura yako? Thank you Zam. Thank you. Utaweka wapi sura yako? Utaweka sura yako utaiweka wapi? Ramadhani Mubarak. Hii ni nini? Thank you. So, ndo hivyo. Mimi niko mbali na vita za watu. Kwanza vita za watu sitaki yani. Mimi nipoteze energy yangu siku hizi. Nije nianze hapa. Hey, oh, hey, hey, nimpiganie mtu ambaye ana hey, subutu nijikute. Ukiniingiza kwenye vita nitakuja. Mimi huwa simchokozi mtu. Huwa simchokozi mtu yani. Mpaka mtu mimi anichokoze ndo naingilia vita. Hivi hivi I will never. Nilisha hapa tangu last year mwezi Oktoba. I will never be involved na vita ya mtu wa aina yoyote, au kupigana na vita, au kumpigania mtu vita. Eti kwa kuwa unampenda sana umekosea mahali wanakukanyaga eti Bosskhan haja kupigania vita. We, koma. Kila mtu apambane na hali yake hapa. Tunakuja hapa tunawasimamia vita zenu, mnapigana, alafu mwisho wa siku mnakuja kutuona hatuna maana kwenye maisha yenu. Hapana. Kila mtu apambane na hali yake. Ukienda kuchokozwa watu huko, ukikanyagwa usije ukakimbilia hapa eti njoo nipiganie. Hapana. It depend tunaishi vipi mimi na wewe. It depend. Kila mtu abebe silaha yake. Angalia kwa bio yangu hapo. Kwa bio kumeandika vipi? Tuko vitani, kila mtu abebe silaha yake. Eti si huyu ni rafiki yangu nampenda sana. Ah, sijakutuma uende ukapiganishe watu huko. Wewe ni rafiki yangu, yes.
Kilichokutoa hapa kukupeleka kule kuja kuchokozana, afu unakuja unategemea Boskani aje apigane vita yako ni nani? Usije ukashangaa pia na mimi najiunga na yule ambaye anakupiga vita na kuambia wacha ukome. Nakusugua. Si ndio data collector? Nasugua. Hakuna kuchagua silaha. Na mimi vita yangu sichaguagi. But this time around nimeona Chupi Kitenge kidogo amejaribu kunikopi kopi. Anafuata nyayo zangu. Huwa mimi naendaga nikichimba, nikikufuatilia na kuchimba mpaka ukoo wa kwenu. Yaani mimi naleta mpaka mtoto ambaye ni mzaa na mimba ya miezi 2 akiwa bado anatoka damu anachechemka. Mimi namletaga hapa. Namletaga hapa. Siogopi kitu. Mimi mpaka ile samaki ambayo ulikula 1990 ukaitapika huwa naifufua nairejesha hapa. Lazima utueleze kwa nini ulikula samaki ukaitapika. Shida ilikuwa ni nini? Yaani hapa mambo yanakuwa ni mengi. Ndio kunavyotakiwa kwenda. Huyu ni nani? Na mbona umeweka picha yangu? Who is winning the battle? Nafikiri aliokaa kimya labda. Huyo Diana akiamua kukaa wewe mbona umeweka picha yangu? Hello jirani.
Hello, mambo vipi?
Poa sana, ni nani?
Nilitoka Vietnam.
Umefufuka?
Bado sijakufa.
Haya, mzimu wewe unataka nini? Unataka damu, unataka kitu gani?
Damu ya nini tena? Nilikuwa nimekuja kukuambia aje. Nashukuru Wakenya waliniombea, lakini lishaambiwa hivi. Sikio la kufa halisikii dawa, lakini lake litasikia.
Aambiwe nani? Ujumbe unatuma salamu kwa nani? Kwa Rishkamunge.
Anyway, majirani,
Chukua kamera hiyo.
sina followers, nimefungua account juzi.
Hapana, followers wako wanatosha, mimi naona kila kitu. Una uwezo wa kufungua kamera hiyo hapo.
Okay. Anyway, nilikuwa nakwambia aje.
Shuka. Pepo shindwa. Na kwa nini umeweka picha yangu? Katika picha zote umeamua kuweka hiyo picha. Haujaona zingine? Kwa nini uchague picha hiyo moja ndio uweke? Zingine na ziko zimejazana hapo. Mimi nahusikana vipi? Nahusika vipi na madawa kulevya Nduta? Nahusikana vipi? Kwa nini mimi ndo niko hapo? Kasongo mwana yoyo. Naona nini? Huyu Age Go naye hapumziki. Ona nywele zake. Hey, amechana.
Halo jirani.
Hello jirani, how are you?
I'm very fine.
Age Go.
Yaani mimi ni age go kabisa, najikubali na uzee wangu.
Uje nikuone hata mara moja tu. Nikusalimie.
Niko bafuni, unataka kuchizika? Si unajua bafuni twaingia bila suti.
Kwani umefuga paka?
Niko bafuni lakini lazima nitazame, hey, baba lao anasema nini? Sasa unataka
Nione tu, nikuone tu uso mara moja.
kamera kwenye bafu? Kamera kwenye bafu?
Nione tu sura yako basi.
Imagine sasa age go ni wazee. Utakuwa wazimu. Ni mila na desturi
Big Daddy na Mila na desturi.
Mila na desturi hazikubali. Nasema mila na desturi hazikubali vikongwe waonwe na vijana wao.
So unamaanisha nitapata laana?
Laana kabisa.
Na hii staili ya nywele vipi? Jirani, haujaona staili nyingine mpaka hii staili ya nywele hii, mbona si
Hii ni ya watu wa age go.
Na hivi utakuwa 70.
Sasa ati niko na miaka karibu 40 na 46.
Haya, funguka.
Lakini nina swali, nina swali.
Funguka.
Sasa kuna mtu nasikia ukimuita chupi kitenge. Sasa ninashangaa ulijuaje chupi yake ni ya kitenge kama hukuonja mchuzi? Tueleze.
Alilamba dina, ndo maana nikajua.
Sawa.
Alilamba dina. Hebu mniache, mnaweza kuletea wazimu saizi. Haya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.